Hey, karibu katika chaneli yetu. Leo nataka nikufundishe namna gani ya kutengeneza application yako ya website yako ya Shopify. Kwa hiyo vitu ambavyo nataka nikueleze leo ni kwamba ni jinsi gani unaweza sasa ukaiseti application yako ya Shopify ikiwa tayari unayo, ni namna gani ya kuipa website yako muonekano na vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa kabla ya kuendelea tunafanya ni kusubscribe kwenye channel yetu ili tuwe sawa na kubonyeza alama ya notification, kwa maana kwamba kila tunapo upload video zetu tunakuwa wa kwanza kuzipata. Nikukumbushe kwamba channel hii ni kufundisha namna gani unaweza ukajitengenezea kipato mtandaoni, ni jinsi gani unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba tunaangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza muonekano wa website yako ya Shopify. Nikukumbushe tena kwamba Shopify ni website ya kuuza bidhaa mtandaoni, na ukiangalia video iliyopita nimekuonyesha ni jinsi gani moja ya websites ambazo zimetengenezwa kwa kutumia Shopify company. So tunachokifanya ni kwamba kama una website ya Shopify, nitakuwa nakuonyesha namna gani kwamba hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza na ipate kuwa na muonekano mzuri. Haijalishi kwamba unatumia plan gani, lakini kitu ambacho nitakifanya hapa nitakuelekeza zile sehemu maalum ambazo zinakusaidia wewe uweze kuitengeneza, kuipa muonekano website yako, ikiwa namaanisha online store. Okay, karibu kwa nami. Hii ndio kama platform yetu au website yetu ya Shopify. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa ni sehemu inakuwa ni home. Kwa hiyo hapa kunakuwa ni kwamba una customize unavyotaka, na sehemu hiyo ya home ni kwamba huwa wanakupa taarifa kuhusu mambo mbalimbali, masuala ni namna gani unaweza ukaimanage biashara yako, namna gani unaweza ukatengeneza application yako, namna gani unaweza ukapata masoko kwenye website yako. Sehemu ya pili hapa nakuja ni kwamba tuna order. So hii ni mpya, kuna order yote. Ni kwamba hii sehemu ya order ni kwamba mteja akinunua bidhaa zako inakuwa kwamba unajua kwamba fulani kanunua bidhaa zangu, na sehemu hii pia unaweza ukaandika order, ni kwamba mteja kama vile amepigia simu, kwa hiyo unaiandika hapo au unaweka order maalum kwa kuisafisha sehemu fulani. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inakusaidia wewe kuandika order yako. Sehemu ya tatu hii hapa ni kwamba mfano mtu amenunua bidhaa lakini hajailipia, ameiacha tu hewani. Kwa hiyo ile bidhaa utakuwa unakuja kuiangalia fulani kanunua, lakini kaiweka kwenye cart, lakini alikuwa tayari kuinunua lakini hajainunua ile bidhaa. Sehemu ya tatu ni sehemu inayofuata hapa ni kwamba sehemu ambayo bidhaa zako zinapatikana kama unavyoiona hapo. Unaweza ukaangalia bidhaa ambazo ziko dukani kwako. Sehemu ya pili ni bidhaa ambazo umeuza. Sehemu ya tatu ni kwamba najua nikisema collection inaeleweka na maanisha nini. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unaweza kusema vile collection kama vile hizi ni nguo za kike, nguo za kiume, nguo za. Kwa hiyo ukiwa na design collection zako au ukiwa unataka kutenganisha collections zako, kwa hiyo hizi collections zitakuja zinaonekana hii sehemu. Sehemu inayofuata ni kwamba ni gift card, ni kama vile kadi zile za zawadi. Mfano unatoa kadi kwa bei ya punguzo, unatoa kadi kama vile gift card kwa sababu maalum, inaweza kuwa na namba fulani, mtu unaweza ukamwambia ukinunua bidhaa yangu nitakupunguzia bei. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo mtu anaweza akanunua kadi, akanunua bidhaa yako kwa sehemu kwa bei nafuu. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unaweza ukaitengeneza, ukaicustomize unavyoitaka, ukaitaka wewe unauza kabisa, kadi zikawa zinatumika sehemu zingine. Kwa hiyo sehemu ya tatu ni customers. Sehemu inayofuata ni customers. Kila customer ambaye anakuja kutembelea kwenye website yako na kaacha email yako utakuwa unamuona hapa. Kwa hiyo wale wote wanaotembelea, mfano wametembelea na wakajiunga na kwenye website yako, ni sehemu ambayo utakuja kuwaona. Sehemu inayofuata ni sehemu ambayo unakuwa unaangalia jinsi data una track website yako inavyotembea, namna biashara yako inavyouzwa, namna gani biashara yako wateja wanavyotembelea tovuti yako, ni namna ni hasara gani umepata. Kwa hiyo ni sehemu maalum, ni kama vile Google Analytics ila.
Inatofautiana kwa sababu Google inakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo hii ndio sehemu kama unavyoweza kuona hapa ni malipo, umeingiza shilingi ngapi kwa mwezi. Hapa ni kwamba watembeaji, hii ni inakuwa ni ripoti ya mara kwa mara watembeaji walioko kwenye store yako. Kwa hiyo ndo kama hapa utakuwa unaangalia hapa kwamba tax serikalini umelipa shilingi ngapi, shilingi ngapi umeuza bidhaa shilingi ngapi. Kwa hiyo hiyo sehemu utakuwa unakuja kuangalia hapa. Kwa hiyo hii sehemu ya pili ni kwamba ni kama hivyo ripoti ni kuangalia kwamba bidhaa zako namna inatembeaje. Ni sawa tu na hiyo sehemu ya awali. Sehemu ya tatu ni live view. Live view ni kuangalia wateja ambao wako hewani. Unaweza ukaja ukitaka kuangalia nani ambaye yuko hewani kwenye website yangu, ni kwamba hii sehemu inakusaidia wewe kuangalia kuna mtu Tanzania, kuna mtu ambaye yuko hewani, Marekani kuna mtu ambaye yuko hewani. Kama unavyoiona hapo niko hewani, unaona kama hapa kwenye tip, ukiangalia hapa kwenye Marekani unaona kwamba nipo hewani, kwamba ni mteja fulani yuko hewani sehemu fulani, na wanakuonyesha location na anwani. Sehemu ya nne ni kutengeneza marketplace. Kwa hiyo hii sehemu ni sehemu ambayo unatakiwa uizingatie, kwa sababu ni sehemu ambayo ni sehemu maalum ya kukuza website yako au kuuza bidhaa zako. Ni sehemu maalum ya kukuza biashara yako, unaweza nikatumia neno hilo kwa sababu hii ni sehemu ambayo unaweza ukaunganisha kila kitu, yaani ukataka bidhaa zako ijulikane, iwe maarufu, iwe kote kote, wateja wapate kutembelea store yako, ni sehemu. Kwa hiyo hapa kuna application ambazo zinakusaidia wewe kusambaza bidhaa zako. Mfano hii hapa ya kwanza ni Shopify email, ya pili ni Facebook Track, ya tatu ni Google. Yaani Google unakuwa unaweka biashara yako kwenye Google, kwenye Google Shop. Ila hii kwenye Google Shop, ukitaka kuweka biashara yako kwenye Google Shop, hakikisha kwamba pesa unazotumia ni za dola au ambazo zinakubalika, kwa maana shilingi hazikubaliki. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa, ukaangalia ni muhimu ukawa unaweka hizi hapo zikawa zinakusaidia. Sehemu ya tatu ni company. Mfano hii company inakuwa ina track order au umeandika email, unataka kuangalia nani alifungua email yangu au nani aliangalia ile email au ile email imetendaje kuhusu ripoti zote maalum ambazo umetenganisha. Kwa hiyo zitakuja zinakuwa zinajitenga hapa. Okay. Kwa hiyo hii sehemu ni kama hiyo, tumetoka hapo ni kuangalia tu watu walionunua bidhaa zako nini. Sehemu hapa tunakuja sehemu ya discount. Hii discount ni sehemu ambayo unaweka bidhaa fulani ukaweka na kodi. Mfano mteja akiweka ile kodi bidhaa zinapunguzwa. Au unaweza uka design kwamba watu wa nchi fulani wakinunua nitakuwa napunguza shilingi 5,000. Watu fulani wakinunua watakuwa wanaongeza shilingi kadhaa. Kwa hiyo hii ni sehemu maalum ya kuweka discount. Sehemu inayofuata nitaka nikwambie kwamba hii ni kwamba ni sehemu ambayo unaweka app. App kwenye Shopify ni kama vile kuna app kama vile Facebook Shop, kuna Facebook channel, kuna Google Shop, kuna Instagram Shop. Kwa hiyo ukiwa unaweka hizi app ni kwamba unataka uuze bidhaa zako kwenye Instagram, unatakiwa udownload Facebook Shop, Instagram Shop. Ukitaka kuuza kwenye Facebook unatakiwa udownload Facebook Shop. Kwa hiyo app zinakusaidia wewe kufanya mambo mengine zaidi. Mfano unataka ujue nani ambaye anatembea kwenye bidhaa zako, nani ambaye anatembelea website yako, nani ambaye anaangalia mteja wako anatoka wapi. Kwa hiyo masuala mengi na mengine, kwa hiyo hapo utakuwa unaziangalia kwenye app. Kama unaona kuna kitu kwenye Shopify au kwenye nani ambayo umenunua, unaweza ukadownload app ikakusaidia kufanya hivyo. Mfano Yupto ni app ambayo inakusaidia wewe kuonyesha video namna mteja wako alivyokuwa anaingia kwenye tovuti yako na alivyokuwa anatafuta, yani alivyokuwa anaenda hatua kwa hatua. Sehemu inayofuata ni kwamba nikukumbushe kitu kimoja kwamba kwenye Shopify kuna maneno mawili, kuna sell channels na app. Hizi sell channels utakuta kuna Google, kuna Google Shop, ni zile channels ambazo zinakusaidia kuuza bidhaa zako. App ni zile ambazo kama vile hiyo ambayo nisema Yupto ni ile ya kutrack video mteja anavyotembea. Kwa hiyo ni tofauti na channel. Kwa hiyo kuna utofauti wa channel na shop na app. Kwa hiyo hapa then ni namna ya kucustomize.
Customize website yako. Ukitaka kwamba nataka website yangu iwe na muonekano fulani, nataka website yangu iwe na muonekano huu, kama hapa wanakuonyesha mfano wa website yetu ndio hii hapo unayoiona. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja ambao wanakuonyesha kwamba ni namna gani website yako unataka iwe. Utakuja hapa ku customize, una click customize, inafunguka kama hivyo unavyoiona. Kidogo kama inavyofunguka hivyo. Kwa hiyo hii hapa ndio website yetu. Hapo unaweza kuona hii ni catalog, jina letu kama tulivyolipa Kilimaji. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivi ndio inavyoonekana website yetu. Kwa hiyo hapa haina bidhaa yoyote. Kwa hiyo hapa inakuruhusu uweke bidhaa. Kama ninavyokuambia, uzuri wa Shopify ni kwamba unapokea malipo kutoka dunia nzima. Kama unavyoiona hizi hapo zina access, lakini inahitaji setting kidogo ili uweze kuaccess hizo service. Kwa next video nitakufundisha namna gani ya kuaccess hizo service za kupokea pesa dunia nzima, kwamba mtu yuko China ananunua kwa shilingi, lakini pesa za shilingi za China zinabadilika kuwa za shilingi, unazipokea kwenye benki yako zikiwa shilingi. Kwa hiyo hii ndio sehemu maalum ya ku customize website yako. Hapo unaweza ukabadilisha, mfano nataka hii picha hii iwe kwa chini, kama hii picha nataka iwe kwa chini. Kwa hiyo cha kufanya ni kuja hapo naibadilisha hivi, unaiweka hapo. Kama umeiona tayari imebadilika. Unasema tu nataka hii ishuke pia chini. Kwa hiyo unaweza ukaibadilisha hivi. Yaani hapo una customize website yako namna inavyotaka iwe. Kwa hiyo hii hapa unakuwa unaweza ukadesign rangi, ukadesign kila kitu. Mfano hii Kilimaji ndo header, yani ni header ni kama vile ndo sehemu ambayo kunakuwa kuna logo ya site yako. Kwa hiyo unaweza ukataka ukaibadilisha, au ukataka mfano Kilimaji ibadilike, siwe hapa ibadilike kushoto, ibadilike, ni wewe mwenyewe unavyoweza kuicustomize. Au unaona Kilimaji ni inaonekana maneno madogo, unaweza ukaiongeza ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo maalum ya kuenda. Kwa hiyo nitakuja nikufundishe kwa undani kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba jinsi ya kuicustomize kwa undani. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unaweza ukawa unabadili color. Mfano hii hapa unaweza ukabadili color, ukabadili maandishi, ukaweka search, ukaweka social media. Mfano unatumia social media zako, unaweza ukaziongeza hapa hapa. Ukumbuke kwamba unazingatia tu haya maandishi waliokuwekea hapo, unakuwa unatumia social media yako kwenye Shopify. Kwa hiyo mteja akija kwenye nani yako anaweza kaona moja kwa moja unatumia shopping, shop, kama vile unatumia Facebook, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye Facebook page yako. Kwa hiyo hii sehemu ni ya ku check out. Check out ni sehemu ambayo mteja una customize. Hii ni sehemu ambayo mteja tayari amenunua bidhaa, anakuwa tayari kwa kuilipia. Kwa hiyo ni sehemu muhimu ambayo unatakiwa uzingatie. Ni sehemu muhimu ambayo unataka uzingatie namna gani rangi unayotaka iwe kwenye website yako, namna gani website yako ionekane. Sehemu nyingine hapo unaweza ukaona hii hapa ni footer. Footer ni yale maneno ya mwisho yanayokuja yanakuwa mwisho. Mfano, ngoja nikuonyeshe mfano hapa tuna hii tanzua.com. Footer ni haya maneno hapa mwisho. Footer, hii ndio footer, hii ndio sehemu ya footer. Kwa hiyo sehemu ya footer ni kuweka maelezo ya ziada kuhusu bidhaa zako. Kwa hiyo unaweza ukaona hii hapa ni footer. Kwa hiyo ni maelezo ya unaweza kuja kuandika vitu kama vile page nini. Ukiona kule juu havitoshi, sasa vile vitu vingine vya ziada huwa vinakuja kuwekwa hapa kwenye footer. Kwa hiyo tuendelee na Shopify yetu.
Zile funguo za unaonyesha basi.
Mimi.